Sisi hatuzuii watu kutoa maoni, na ni jambo zuri watu kutoa maoni. Hii ni taasisi ya mchezo wa mpira wa miguu na football asili yake ni opinion. Mkishaona mpo kwenye football mnakwenda kila siku hamna maoni, hiyo haiwezi kuwa football. Itakuwa mchezo tofauti. Football ni mchezo wa opinion. Kwa hiyo si jambo baya watu kutoa maoni, lakini angalia positive kwenye hayo maoni. Watu wote wanaotoa maoni juu ya Young Africans Sports Club wanafanya comparison ya Yanga na Yanga. Hakuna comparison ya Yanga na timu nyingine hapa Tanzania. Ni comparison ya Yanga dhidi ya Yanga, kwamba Yanga inatakiwa icheze kama Yanga hii, Yanga inatakiwa ifanye kama Yanga hii. Hakuna comparison, na hiyo ingekuwa worse kwamba Yanga inatakiwa icheze kama Mbeya City, Yanga inatakiwa icheze kama Mtibwa. Ingefika level hiyo, maana yake kuna mtu yuko juu ya ubora wetu. Lakini kinachozungumzwa hapa ni Yanga against Yanga, which is very good kwetu sisi. Inaonyesha ni kwa kiasi gani tuna daraja ambao tuko nalo. Lakini kwenye hayo maoni wako watu ambao na wao sasa wanapenyea humo humo, na wao wanapitisha sumu zao humo humo kutaka tu kutengeneza mvurugano. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, Young Africans Sports Club isingekuwa na viongozi makini, kocha Nasreddine Nabi asingeondoka Tanzania akawa mfalme. Akishafukuzwa mapema tu. Yanga isingekuwa na viongozi wanaofanya proper analysis ya timu, pengine tungeshamfukuza Said Ramovic baada ya mechi tatu tu, tungeshamtimua. Kafungwa pale na Al Hilal Omdurman, kaenda kafungwa sijui na wale nani wale Msiaja. Tumecheza hatukupata matokeo mazuri, lakini tulikuwa tunafanya proper analysis ya timu. Baadaye tukatolewa kwenye makundi kwa faida ya goal difference, sio kwa point, japokuwa tulianza vibaya, lakini tuna viongozi ambao wanafanya analysis. Romain Folz bado ni kocha sahihi kwa Young Africans na ni kocha ambaye ataifikisha hii club kwenye nchi ya ahadi. Ni swala la muda, na ndio maana kama viongozi tumekuwa tuko makini kwenye analysis zetu kuhakikisha timu inazidi kuimprove kwenda mbali zaidi. Maoni haya ya watu wanaotoa hawa watu ambao wanatoa vitu ambavyo havina maana, hawa ndio ambao tunashughulika nao. Kwa mfano, kuna mchambuzi jana amesema Yanga hakuna kocha, timu inabebwa na wachezaji. Hasa anataka babake ndo atubebe sisi. Yaani kwamba tuache wachezaji wetu ambao tunawalipa hela nyingi, tumchukue babako aje atubebe. Basi kama mtu inamuuma Pacome kuibeba Yanga, alete naye mgongo wake. Ainame Yanga tupande atubebe kama rais namna hiyo. Sisi tunalipa wachezaji hela nyingi. Saa 1 jioni kwa saa za hapa Mbeya, na mashabiki na wanachama klabu yetu wanaona namna ambavyo kumekuwa na mechi back to back. Ukiangalia mechi yetu ya Champions League imemalizika siku iliyofuatia, ambayo kwa watu wanaofahamu mpira ilikuwa ni siku ambayo tunatakiwa kufanya recovery, lakini siku hii imetukuta kwenye safari kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya. Kwa hiyo uchovu, ratiba kubana ni miongoni mwa vitu ambavyo inabidi wanachama na mashabiki wetu wawe navyo kwenye vichwa na waelewe kiufundi ni nini mwalimu Romain Folz anapambana nacho kipindi hiki kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Baada ya kusema hayo, ni ukaribishe pia ndugu yangu Gwamaka kwenye hii kazi ya usemaji hasa hasa kwenye Premier League. Tulikuwa nao wenzako kama wewe kina Moses William ambao walianza kazi hii wakiwa na mwili kama wewe, lakini baada ya michezo 10 tu Moses William, msemaji wa timu ya Pamba, nilikaribiana naye kwa maana ya mwili amekata weight.
Amekata weight.
Kwa hiyo tukaribishe kazi ambayo mchele wa Mbeya imefanya kwenye mwili wako, kuna kazi nyingine kina Pacome pia wataifanya.
Asante sana. Sadakta.
Kwa hiyo jiandae kwa yote mzee wangu. Lakini nikushukuru pia umenipa cha kwenda kuwaambia wachezaji. Toka nimefika huku nilikuwa sijawasikia Mbeya wakiongea. Lakini nimefurahi umenipa kitu cha kwenda kuwaambia wachezaji kwamba wewe unaona wale ni wazee. Ni jambo zuri hili. Tamfikishia wachezaji wote kwamba bwana wanaona nyinyi ni wazee. Na wenyewe wanasema wana mashine ya kufanyaje? Huwezi kurudia?
Ng'ombe alisota.
Ah, sawa.
Ng'ombe alisota.
Bwana, mimi niwaombe mashabiki wetu wa Yanga, Mbeya hamjawahi kutudisappoint. Mara zote tunapokuja Mbeya, tukiwa tunafanya shughuli za wanachama, tunakuja kwenye mechi, mmekuwa karibu sana na timu yenu sana. Na safari hii tena tumekuja kwenye mchezo wa kwanza wa ugenini dhidi ya Mbeya City, wamepanda daraja. Of course wana mwalimu mzuri Malali 50, wana timu ambayo ina mchanganyiko wa wachezaji vijana wenye uzoefu. Kwa mechi inakwenda kuwa mechi nzuri na itakuwa mechi ngumu kwa pande zote mbili. Kwa hiyo sisi faida yetu ikawe kwa mashabiki wetu.
Yanga hii shehe, Yanga ya season hii based on facts. Unajua mpira, mtu mmoja amesema mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona, lakini mbele ya mstari huo mpira ni mchezo wa namba. Bila facts huwezi kuchambua mpira, hauwezi uka analyze football kama hauna facts. Utakuwa unapiga kelele tu. Football need facts, numbers, weka pale takwimu, zungumza watu wakuelewe. Yanga hii to me, kutoka tumeanza pre-season mpaka sasa hivi, pengine hii inakwenda kuwa Yanga bora kuliko katika miaka 4 ambayo tumetengeneza timu yetu. Alizungumza hii kauli rais wa klabu yetu kuhusu usajili kwamba tumefanya usajili mkubwa na bora zaidi kuliko miaka 4 iliyopita, na ninakuhakikishia the program ambayo tuko nayo, process ya timu yetu inavyokwenda, tunakwenda kuizalisha Yanga bora ambayo haijatokea katika misimu ya hivi karibuni. Na Yanga bora itapimwa na nini? Itapimwa na numbers, itapimwa na performance na result. Tutakwenda mpaka wapi kwenye Champions League? Tutafanya nini kwenye ligi za ndani? Ndio tutakuja kupima hii Yanga bora. Lakini in terms of team, in terms of plan ambayo tuko nazo, hii pengine inakwenda kuwa Yanga bora kuliko ambayo tumewahi kuwa nazo huko nyuma.
Haya ni mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambapo jioni ya leo wamefanya mazoezi yao katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, wakijiandaa kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha Mbeya City wanakoma kumwanya. Wakati wakiendelea na mazoezi haya, meneja wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Walter Harrison anazungumzia maandalizi yako namna gani.
Nadhani wote tunatambua jinsi ambavyo ratiba zimekuwa tight kwa siku za karibuni. Tumecheza takriban michezo 6 ndani ya siku 15, sio kazi rahisi. Tumefika Mbeya siku ya jana na leo tunafanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mbeya City siku ya kesho. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi na tuna imani tutakuwa kwenye wakati mzuri wa kwenda kupata matokeo Mbeya. Kitu ambacho kama wote ambavyo mnajua haitakuwa kazi rahisi. Tumeona Mbeya City jinsi ambavyo wameimarisha timu yao na wana nzuri, very strong. So tunajua kesho tunaenda kukutana na mpinzani ambaye atakuwa na hali gani, na we are ready kwa ajili ya kwenda kuface hiyo challenge na kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaondoka na point 3. Bila kupepesa macho, nadhani kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanywa. Ukiangalia eneo la kuchezea, pitch ya Sokoine imeharibika sana sana, na iko hivi wakati huu ambao ni wa kiangazi. Mvua ikinyesha hapo nadhani hatutakuwa tena na uwanja. Kwa hiyo sio kwamba tunalaumu, lakini tunapenda kutoa angalizo kwa vyombo husika kuona jinsi ambavyo wanaweza wakafanya ili kuendelea ku maintain quality ya mechi ambazo zinachezwa hapa, lakini pia quality ya ligi yetu. Tunajua jinsi ambavyo ligi yetu iko kwenye ubora kwa sasa hivi, kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kuifanya iwe bora kwa kuhakikisha pia miundombinu au sehemu ya kuchezea inakuwa vizuri. So nadhani watu wote mlioko hapa mmeona jinsi ambavyo pitch iko kwenye hali mbaya, lakini we don't have a choice kwa sasa hivi, lazima kesho tuweze kucheza hapa na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaendana na mazingira ili kuweza kupata matokeo. Tuna wachezaji takriban 31 ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo kikosi kilichoko hapa kina wachezaji wa kutosha kuweza kuhusika kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo it's not a big deal kwa sababu hauwezi ukawa na kikosi cha watu 32, I mean 31 wakaja hapa kwenye mchezo. So ni jambo la kawaida, kikosi kilichoko hapa kiko tayari na kinatosha kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo wale ambao hawapo sio vizuri kuweza kuwazungumzia kwa sababu ni selection ya mwalimu ambaye ameifanya kuelekea kwenye mchezo huu na haina shida kabisa.
Kwa ripoti kamili ya mchezo wa kesho kati ya Mbeya City dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Manara TV itakuletea matukio yote ndani na nje ya uwanja. Mimi ni Pasco Ndambo wa Manara TV.